Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na baba mzazi wa beki kitasa wa klabu Young Africans Ibrahim Hamadi Bacca. Tumekuja kuzungumza na baba yake mzazi atuambie kwanza kabisa nini ambacho hatukifahamu kwa Ibrahim Bacca, lakini pia ni mtoto wake wangapi? Kipaji cha Ibrahim Bacca alianza kukitambua akiwa na miaka mingapi? Jina langu ni Betha Mswaga, nyuma kamera yuko Moksini Kimonje. Tunapewa nguvu kubwa kabisa na kampuni bora ya kubashiri PMBet. Jinsi ya kujisajili kwa wewe mwenye simu janja ni kubonyeza www.pmbet.co.tz, lakini kwa mwenye simu ndogo, kwa maana simu ya kitochi, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Bado tuko visiwani Zanzibar na kushoto kwangu hapa ni mzee Hamadi Bacca. Baba, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa?
Taib.
Sawa. Kwanza baba, nataka kufahamu Ibrahim Bacca ni mtoto wako wangapi katika familia?
Ibrahim Bacca ni mtoto wangu wa mwanzo katika familia yangu, katika familia ya watoto watatu.
Watoto watatu. Yeye ndo kifungua mimba anasema, si ndio eh? Kipaji cha Ibrahim Bacca ulianza kukitambua akiwa na miaka mingapi?
Ibrahim Bacca kipaji tulikitambua kama walivyokuwa watoto wengine, kwa sababu watoto humuona mtoto kama ana miaka 4, 5, 6. Kwa hivyo tayari pale unakuja kumuona kama huyu mtoto ana kipaji cha kucheza mpira.
Sawa sawa. Pengine mbali na Ibrahim Bacca kwenye familia kuna mtu anacheza mpira au amelisi kipaji chake kutoka kwa babake? Ushawahi kucheza mpira labda?
Mimi nimecheza mpira kwa sababu mimi nimezaliwa Pemba, lakini Unguja nimekuja kwa kazi na ajira yangu nilipata kwa mpira.
Kwa Ibrahim Bacca amelisi kipaji kutoka kwa babake
Kabisa.
Mbali na Ibrahim Bacca kuna mtu yoyote unamuona katika familia naye pengine anakuja katika karia hii ya mpira?
Ni ndugu yake Mundhiri yule aliyofungua mlango.
Wa mwisho huyo?
Wa mwisho.
Sawa. Tunafahamu Ibrahim Bacca bwana ni analitumikia jeshi la Wanazanzibari. Yeye kutaka kujiunga sasa na mpira kuachana na mambo ya jeshi, we kama mzazi uliipokea vipi?
Kwa sababu sasa hivi vijana wetu hapa yani walioajiriwa kwenye vikosi vya SMZ wanapata ruhusa kutoka kwenye vikosi vyao bila kuacha kazi. Kwa hivyo Ibrahim Bacca kapata ruhusa kutoka kikosi chake cha KMKM na ana ruhusa maalum. Bado ni mwajiriwa wa serikali. Naam.
Kuna utofauti gani wa maisha sasa hapa mara baada ya kujiunga na mpira na kipindi kile sasa ndo amebase kwenye mambo ya jeshi?
Utofauti lazima ukuwepo kwa sababu anachokipata kule ni kikubwa kuliko anachokipata kwenye ajira zetu za serikali. Anapata kikubwa, kwa hivyo maisha yake kwa kifupi totally yamebadilika. Amekuwa na maisha mengine kabisa, kipato chake kimekuwa kikubwa tofauti na alipokuwepo kwenye kazi tu ya serikali.
Binafsi kama mzazi, kitu gani Ibrahim Bacca amekufanyia tangu ameanza karia yake ya mpira na mpaka sasa hivi? Ni ukitaja Ibrahim Bacca hakuna mtu ambaye amfahamu kwa kazi kubwa anayoifanya pale Young Africans. Kipi ambacho amekufanyia kama mzazi na hautakaa ukisahau?
Kanunulia kiwanja.
Tu?
Kwani dogo hilo? Kiwanja milioni 20 kanunua.
Ulijisikiaje mara baada ya mtoto wako kukupa zawadi ya kiwanja?
Ni matunda kwa sababu si jambo dogo hilo. Kwa hivyo ndio nakwambia kaninunulia kiwanja ni jambo kubwa sana kwangu. Ndio.
Sawa sawa. Unafikiri angeendelea kuwa kule ambapo ajira yake ya kwanza ya jeshi, unafikiri mafanikio angeyapata kama ambavyo sasa hivi tunayaona kwenye mpira?
Si rahisi, maana tuseme kweli, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwajiriwa wa kwenye vikosi hivyo, mimi na mama yake. Lakini hapa unapotuona ndo kwenye nyumba yetu ya mwanzo tunayoishi.
Na nyinyi pia ni ajira yenu mambo ya jeshi.
Sasa hizi zaidi ya miaka 30 sisi tupo kazini. Lakini hapa ndo kwa mwanzo. Kwa hivyo yeye kaingia kule, lakini sasa hivi kazini yupo kama miaka 4 tu. Lakini alhamdulillah sasa hivi mambo yake ni mazuri, namshukuru Mungu.
Uliwahi kuwaza pengine Ibrahim Bacca atakuja kuwa mchezaji mkubwa mpaka hivi sasa?
Ndio, kwa sababu kipaji unakiona tokea mwanzo eti. Na alipoanza kuchipukia tu moja kwa moja Ibra ulikuwa unamuona kama hapa kipaji kipo. Na mimi nilijua tu atafika mbali. Naam.
Na kipindi kile alivyokuwa ndo anaanza sasa mambo ya mpira mpira, kucheza cheza huku, ulikaa ukimwangalia mwanao na ukatamani siku moja awe mchezaji mkubwa kabla ya hapa alipo sasa hivi?
Hilo kabisa nilikuwa natamani, kwa sababu mimi hata nikimwona kama yupo kwenye Anajishughulisha kana mpira pamoja na kusoma, lakini namsupport sana kwa sababu sasa hivi mpira ni ajira kuliko ajira.
Unamwangaliaga Bacca kwenye TV?
Sana tu. Namwangalia sana tu. Mimi kama sipo sehemu nyingine basi mechi za Yanga akicheza au popote anapocheza.
Okay.
Na hata kama atakuja hapa, timu ya Yanga itakuja hapa, hata nikuweko hapo basi naenda uwanjani.
Unaumia kiasi gani ukiona Ibrahim Bacca anafanyiwa rafu?
Mimi naona kawaida tu kwa sababu mimi mwenyewe nimecheza mpira. Kwa hivyo huwezi kucheza mpira sitarabu ile. Lazima tumle rafu zikuwemo.
Kuna rafu yote ilishawahi kuchezewa labda Bacca na ukatamani kutoa machozi au ulitoa machozi?
Mimi hata acheze rafu gani, naona ule ni mpira ule.
Kamanda, baba kamanda.
Hata acheze rafu gani kwa sababu na yeye unamuona mambo yake. Akikuchezea na kuchezea.
Sahihi. Uliwahi kutamani kumuona Ibrahim Bacca pengine akaenda mbali zaidi kucheza soka la nje ya Tanzania?
Mpaka leo natamani. Natamani hicho kitu kitokee. Na Mwenyezi Mungu akileta heri kitatokea hicho kitu.
Baba ni shabiki wa timu gani?
Yanga.
Yanga.
Naam.
Kwa hiyo mtoto karisi kwa baba.
Yes, ni mapenzi yake kwa sababu yeye anachezea Yanga, lakini inawezekana kama si mpenzi wa Yanga.
Wewe si mwanao unamjua vizuri tangu anakuwa. Alikuwa na mapenzi na timu gani?
Mimi namkumbuka kwenye timu za hapa simkumbuki, lakini nje namkumbuka mwanzo alikuwa anapenda Man U. Lakini sijui kama sasa hivi hajabadilika.
Man U. Majirani wanazungumza vipi na wanapomtazama Ibrahim Bacca kwenye TV lakini anapokuwa kiwanjani?
Kwa sababu Ibrahim tokea tuhamie hapa sisi, yeye hakuwahi kukaa hapa. Hapa mimi Ibrahim nilikuwa nakaa naye wakati nipo Kota, ndio nilipokuwa naishi naye. Kwa hivyo vijana wa Kota au watoto wenzake wa Kota wanamjua vizuri Ibrahim. Naam.
Sawa sawa. Pengine kwa mtu ambaye hafahamu Ibrahim Bacca tangu anakuwa tabia zake alikuwa hapendi nini, anapenda vitu gani, kila mtoto anavyokuwa anakuwa na tabia zake. Kwa Ibrahim Bacca iko vipi?
Ibrahim Bacca kwanza alikuwa anapenda michezo la mwanzo. Halafu alikuwa si mtoto wa kukaa kaa ndani tu. Tundu mtundu sana alikuwa. Kwa hivyo tulikuwa tunakamatana kweli kweli. Nilimlea ili ni kabisa.
Alikuwa mtundu sana. Sawa sawa.
Tofauti na sasa hivi, sasa hivi yuko baridi yule.
Kwa akija nyumbani hapa fujo zinapungua.
Yaani hana fujo sasa hivi, utafikiria hayupo akakua.
Amekuwa mtu mzima. Sawa sawa. Unajivunia kitu gani kuwa na mtoto kama Ibrahim Bacca?
Lazima nijivunie, manake wewe usingenijua kama si Mungu na mtume na yeye. Shanfahamu. Yeye yani kila mtu mimi ananijua kupitia yeye. Kwa hivyo si jambo dogo. Naam.
Jina la Ibrahim Bacca kama nilivyosema hapo awali, ukimtajia mtu Ibrahim Bacca lazima atajua tu ni shughuli anayoifanya na kazi kubwa anayoifanya mpaka kupewa jina la beki kitasa pale kwenye klabu ya Young Africans. Umaarufu wa jina lake kwa hapa visiwani Zanzibar limekusaidia kwa namna gani?
Limenisaidia kwa sababu kila nitapopita babake Ibra yule pale, babake Bacca yule pale. Kwa hiyo yani mimi watu wala hawataki kufahamishwa kwa sababu fesi zetu, fesi yangu na Ibra nafikiri
Wanasema wamefanana sana.
Kwa hiyo imenisaidia sana kwa kweli. Imenisaidia sana.
Ibrahim Bacca hapendi nini?
Hapendi kuonewa.
Kuonewa. Yes, jeshi lakini kamanda yule.
Ndio, ndio.
Hapendi unyonge.
Hapendi unyonge.
Sawa sawa. Na kwa namna ambavyo unaitazama Young Africans sasa hivi kwenye kikosi chao, unahisi kuna mtu ambaye anaweza akampokonya namba Ibrahim Bacca pale?
Kwa sasa hivi ni ngumu, tuseme ukweli. Si rahisi.
Si rahisi.
Si rahisi kwa sasa hivi anavyocheza. Mimi unajua cha ukweli na kizungumza cha ukweli.
Sahihi.
Kwa sasa hivi simuoni mtu wa kumnyang'anya namba moja kwa moja.
Sawa sawa.
Naam.
Ingekuwa unatamani sasa, umeniambia unatamani mwanao acheze timu ya nje, yani soka nje ya Tanzania. Unatamani acheze timu gani kwa nje? Yani matamanio yako unasema siku moja natamani kumuona kijana wangu akicheza katika timu fulani.
Mimi kwa nje popote atakapokwenda kucheza sina shida. Sisi haja yetu tunataka maokoto tu basi.
Maokoto muhimu.
Muhimu kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa muda mfupi sana.
Ni kweli.
Shanfahamu eh? Kwa hiyo yasije yakatokea kama yanavyowatokea wachezaji wengine wa mipira, wamemaliza nguvu, lakini ukiangalia kipato hawana, washavuruga vuruga. Mimi kwa Ibra nilichokuwa sikipendi, na mpaka leo anapokuja hapa nitakuwa namfahamisha awe na nidhamu ya mpira, awe na nidhamu ya mpira, awe na nidhamu ndani ya kiwanja Na nje ya kiwanja.
Nidhamu.
Ushanifahamu? Na nashukuru mpaka sasa hivi kwa hilo, alhamdulillah, naona anajitahidi kwa sababu sidhani kama nje ya pale uwanjani kama unamuona tena mitaani mara sijui disco sijui manini gani, si rahisi kumuona kwa sababu hakukulia hayo. Mimi mwenyewe disco silijui.
Ibrahim Bacca ukimtajia mtu anasema ni mtu fulani serious sana.
Ndio.
Yaani kumuona anacheka ni mara chache.
Ni vizuri awe vile.
Ni namna ulivyomlea ama kwenye mazingira tu ya ukuaji wake na kazi alizofanya?
Hata na mimi mwenyewe ninakuwa serious sana. Kwa hivyo kuna mambo anarithi.
Kwa kila kitu mpaka serious kwa baba.
Kuna mambo anarithi.
Sawa sawa. Mpo klabu bingwa sasa hivi. Tunazungumzia Young Africans ambayo imetoka kwenye michuano ya Confederation Cup, sasa hivi mpo kwenye CAF Champions League. Nafasi yenu unaiona vipi kule CAF?
Nafasi yetu bado naiona kwa sababu mimi nina imani kwa timu tulizopangiwa basi tunavuka pale.
Mnavuka.
Tunavuka.
Na mmepiga dua, mnamtaka Mamelodi. Kwa kikosi cha Young Africans na kikosi cha sasa hivi cha Mamelodi Sundowns, unaiona nafasi ya kwenda kumpindua kweli Mamelodi endapo mtakutana?
Nisiona tumemfunga kwao, ushasahau. Tumedhulumiwa tu. Tumemfunga nyumbani kwao na ilikuwa sisi wote walikuwa na nini hapa sema wameingia kwenye choo cha kike. Sisi tuliingia cha kiume na waliona shughuli yetu. Sijui hani hawakufurukuta. Basi tu maamuzi ya waamuzi yakatubena, lakini tulikuwa tunaandika historia mpya pale.
Jana tuligusia kwa uchache sana hili swala la Ibrahim Bacca kutaka kuchukua kiatu cha ufungaji bora msimu wa 24-25. Unalizungumziaje? Pengine ndo akatimiza ndoto zake akawa beki wa kwanza kuchukua kiatu ndani ya NBC Premier League.
Mimi nina miaka karibu 57 sasa hivi. Sijawahi kumuona beki aliyechukua kiatu cha dhahabu dunia nzima. Kwa hivyo na yeye anajifurahisha tu, kujifurahisha ni pahala pake.
Kuna ile mechi sijui sikumbuki ilikuwa ni mechi gani, lakini nakumbuka kama ilikuwa JKT hivi ilicheza Chamazi, I mean Chamazi sijui Benjamin Mkapa, kitu kama hicho. Kuna walipata penalty Young Africans. Kuna tukio moja Ibrahim Bacca, ilikuwa Chamazi, Ibrahim Bacca akawa anataka kwenda kuipiga ile penalty ili kuhakikisha kwamba yale malengo yake ya kuwa top scorer wa ligi yanatimia. Ile tukio uliliona?
Niliona.
Kama baba ulivyokuwa unaitazama ile mechi, wewe binafsi nini kilikujia kichwani ama ulikuwa unajisikiaje?
Mimi nilimuona bado ni mchekeshaji, lakini ingawaje mwenyewe inaonekana alikuwa yupo serious. Pale ndiye alikuwa kishafunga goli la kwanza pale, alifunga yeye.
Ndio.
Kwa hiyo ilipotokea ile penalty bado akaitaka yeye. Lakini hata na mimi nilikuwa sitaki apewe.
Ulikuwa unajua?
Kwa sababu namjua mambo yake, ingawaje mwenyewe sasa hivi ana confidence kwamba anasema sasa hivi mimi nafunga. Lakini hata na mimi matukio kama yale sipendi akimbilie.
Akimbilie mambo ya kupiga penalty hayo.
Kwa sababu nyinyi mara moja wa Bongo nyinyi mnatugeuka nyinyi.
Ukiambiwa Ibrahim Bacca anapiga penalty, ni tukio gani ambalo wewe binafsi unalikumbuka moja kwa moja unasema bwana huyu msimpe penalty bwana?
Sisemi kwa sababu mpira mchezaji yote anakosa penalty.
Ni sahihi.
Ushanifahamu? Kwa hivyo mimi bado nataka apige penalty nimuone kafunga penalty. Wala simwambii kama usipige penalty. Wewe kama anakuachia nenda kakunute.
Sawa sawa. Hili hapa nataka ulizungumze na vijana ambao wanacheza mpira, iwe ni ndani ya ligi yetu ya Tanzania, lakini pia hata wale ambao wako nje wanacheza, ni wa Tanzania lakini wanacheza ligi ya nje. Kuna hii tabia wachezaji wakipata nafasi wanaitumia, lakini mwisho wa siku maisha yao yanakuwa sio mazuri sana, mwisho wao unakuwa sio mzuri sana. Kama baba na kama mzazi ambaye una mtoto pia yupo katika karia hii ya mpira, zungumza na vijana wachezaji katika maisha haya ya mpira.
Mimi ninachowaambia kwanza wasifanye makosa. Kile wanachokipata wajue vya kukitumia. Sio mtu kishapata pesa zake anaenda vilabu, sijui anaenda madisco, sijui anakusanya watu, anachukua kwenye magari anaenda kutembea baharini huko wapi. Hufanyi vizuri. Kile unachokipata wewe, kama una mzazi anakusimamia vizuri au mtu yote ambaye anakusimamia vizuri, ekeza. Kwa hapa kwetu Zanzibar kuwekeza kukubwa ni kujenga nyumba. Unajenga nyumba, unafanya kitu chengine chochote, lakini unajua kwamba hichi mimi kesho na kesho kutwa nimemaliza mpira, unasema mimi nimepata 1, 2, 3. Lakini je, kama wewe ulikuwa unavuruga tu zile pesa, mwisho wa siku una kitu, unapita unaomba, sema pesa zote alizozipata yule kavuruga tu. Lakini kwa Ibrahimu hayuko hivyo, kwa sababu mimi mpaka leo tunakaa tunashauriana na mshauri, na anachokipata ananiletea na mnunulia. Naam, sasa hivi kashakuwa na vitu vingi tu alhamdulillah.
Sawa sawa.
Mimi nikushukuru sana mzee Hamadi Bacca.
Haya, mimi na ombi langu moja tu kwa engineer Engineer Hersi.
Nimefurahi sana. Engineer Hersi.
Nafikiria salamu zitamfika hizi. Katika mechi hizi za makundi, japo mechi moja atuletee na sisi Zanzibar.
Awaletee mechi moja Zanzibar. Hizi za makundi za klabu bingwa hizi.
Klabu bingwa eh.
Sawa. Hilo ni ombi la mzee Hamadi Bacca, umeweza kumsikia ombi lake kubwa kwa rais wa mpira wa rais wa klabu Young Africans na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika Engineer Hersi Said. Ni ombi la mzee Hamadi Bacca, baba mzazi wa beki kitasa pale klabu Young Africans. Lakini kubwa zaidi, Waswahili wanasema kama baba kama mtoto, ndicho ambacho tumekiona hapa kama PMTV, namna ambavyo mzee Bacca anazungumza ni kama vile Ibrahim Bacca akiwa anazungumza. Baba acheki, mtoto acheki. Tukutane baadaye hapo katika michuano mingine ya klabu bingwa, lakini pia katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ni PMTV kutoka kule Dar es Salaam mpaka hapa visiwani Zanzibar. Jina langu ni Betha Mswaga, nyuma kamera yuko Muksini Kimonje.